Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Kwa majina yangu naitwa Bishop Anthony Michael Assenga. Ninakukaribisha katika kipindi hiki cha neno la Mungu. Kumbuka, imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Mungu. Neno la Mungu litakusaidia. Neno la Mungu litakuongeza ufahamu na maarifa. Neno la Mungu litabadilisha kabisa historia ya maisha yako. Usiache kusikiliza mafundisho haya kila itwapo leo. Karibu sana na Mungu akubariki.
Na mimi nikusalimu kupitia jina zuri la Bwana Yesu. Mungu akubariki, ni kuombe ukae. Mwambie jirani yako hongera kwa moyo mkuu. Ya Bwana libarikiwe sana. Unajua sisi wa Tanzania hatujazoea milipuko milipuko, sauti za nini hatujazoea. Amen. Kwa hiyo nikupe hongera kwa sababu umemjua mtetezi wako. Lakini pamoja na hayo yote, kulingana na tangazo lililotoka kwa mkuu wa majeshi Tanzania kwamba haturuhusiwi kuwepo nje kuanzia saa 12 sasa mpaka watakapotoa, yani manake kitaratibu au kisheria wametangaza hali ya hatari, ndio maana yake. Kwa hiyo hatuwezi tukaenda kinyume, hata kama tunaona kuna amani, hatuwezi tukaenda kinyume na hilo agizo au amri ya serikali mpaka watakapotuambia tena. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo hatuwezi kuwa na mkesha, na badala yake yale maombi ambayo ilikuwa tuyafanye katika mkesha wa leo tutayafanya jioni hii. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini pia kama alivyosema katibu msaidizi, kuna maeneo mengine hata sasa hivi tunavyoongea, na wala sio mbali, hata hapo Ifakara utangaza saa 8 mwisho fungeni maduka nende nyumbani. Kwa hiyo tunashukuru kwa kweli sisi, yani kituo hiki ambacho ndo kilikuwaga kina majanga miaka iliyopita, anashangaa Mungu amegeuza, yani majanga yamekuwa amani. Haleluya. Kwa hiyo ndo utaona umuhimu au utaona jinsi ambavyo Mungu anaheshimu maneno ya imani yanayotamkwa na watakatifu. Yaani huwa anaheshimu sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kama tulishasema kwamba hii Oktoba kwetu ikawe ni ya furaha, ikawe ni ya kicheko, isiwe ya huzuni, isiwe ya nini. Mungu amefanya, na sio kwamba anafanya kwako tu. Hii sauti inatembea katika anga kubwa. Ya Bwana barikiwe sana. Kwa hiyo tunaamini kwamba Mungu ataendelea kutuponya, kututunza, na tutaendelea kuwa salama kwa jina la Yesu. Haleluya. Basi leo ni siku ya Ijumaa. Bahati nzuri sana imeangukia tarehe ya mwisho wa mwezi, na tulikuwa na kusudio hilo la kuwa na ibada ya shukrani usiku na kufanya maombi kwa ajili ya mwezi mwingine huu tunaopokea kuanzia saa 6 na dakika zake usiku wa leo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini kitu ambacho tunatakiwa tufahamu ni kwamba bila maombi hakuna namna yoyote ya kuweza kupangua mipango mibaya Mipango mibaya katika falme za giza na makusudi mabaya ya adui aliyoyakusudia. Jina la Bwana libarikiwe. Na tumeendelea kuambiana kwamba hakuna baya lolote linaloweza kukukuta kama halijatumwa au halijatamkwa. Wako mabaya mengi yanayotupata, laana nyingi zinazotukuta zimetamkwa, na hatuna njia nyingine ya kuweza kuziondoa hizo laana na matamko hayo mabaya yasiyo na nguvu kwetu zaidi ya sisi pia kutamka kinyume nao. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo lazima tujue kwamba yani kuomba, yani hebu uelewe kwamba unavyoomba haimaanishi kwamba ni kwenda mbele za Mungu kwa unyenyekevu. Hapana. Unapoomba manake unamuomba Mungu katika matakwa ya neno lake kwamba likatimie, kwa sababu ukishalijua kwamba neno la Mungu lina ahadi yake ni ipi, huko sio, yani tunatumia leo neno kuomba, lakini huko sio kuomba tena, hapo ni kudai na kutumia nini zile mamlaka ambazo Mungu yeye amefanyaje, ametupa sisi. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu huwezi kumuomba Mungu, yani huwezi kumuomba Mungu akafanya kitu unachokitaka, yani akafanya kitu kama utakavyo wewe, isipokuwa unamuomba Mungu afanye kama alivyokuahidi wewe. Unanielewa? Sasa unaweza kuona jinsi gani ilivyo ngumu kuweza kutoa tafsiri ya kuomba. Unaweza kuona kuna yani ugumu fulani katika kutoa tafsiri, lakini ukweli ni kwamba sisi tunamuomba Mungu azikumbuke ahadi zake. Amen. Na katika kuzikumbuka sasa, wewe ndio unayetakiwa sasa utumie hiyo ahadi ya Mungu kuidai, kama unayo haki ya kuidai. Haleluya. Kama umekaa kwenye msingi wa kudai, unadai. Na mtu yote anayedai huwa adai kwa yani Jina Bwana libarikiwe sana. Kama shetani alikunyang'anya kitu katika maisha yako, kama shetani alizuia kitu katika maisha yako, hauwezi kwenda mbele za shetani na kumbembeleza. Kama ukijua kwamba hii ni ahadi yangu na ni shetani amezuia, huwezi kumbembeleza, si ndio jamani? Na si kwamba kwa sababu Mungu amekuahidi jambo fulani kwamba shetani hawezi kuzuia. Anaweza akazuia. Ndio maana Mungu ameweka kumbukumbu nyingi kwenye neno lake, kwamba haijalishi kwamba wewe ni mtakatifu sana, ni muombaji sana, lakini bado shetani anaweza akazuia haki yako kutoka kwa Mungu. Na haimaanishi akishazuia kwamba ndio ameshinda. Lazima uingie kwenye vita nyingine ya kuhakikisha unapambana naye mpaka achie. Sasa unapopambana na mtu ambaye amezuia kilicho chako, hapo ni kama kwenye ulimwengu wa roho, yani ni ngumi, ni mateke, ni nani nini, vyovyote vile unaweza kupambana ili upate nini? Biblia inatuambia Daniel aliomba kwa Mungu siku ile ile Mungu alimjibu, si ndio maandiko yanavyosema? Siku ile ile Mungu alimjibu, lakini falme za giza zikazuia majibu yake. Ndani ya siku 21 bado ameng'ang'ana kwamba Danieli asipate jibu lake. Amen. Kwa hiyo unaona kwamba ilikuwepo roho ya ucheleweshaji ya majibu ya nani? Ya Danieli asifikie kwa wakati. Sasa nikwambie mwanangu, hata wewe hata mimi, yako mambo mengi ambayo Mungu alishaiachilia. Na kama alivyosema, kila kitu kinachokiomba ni kwamba Mungu alishaachilia. Lakini unaweza ukacheleweshwa miaka nenda rudi, hujakipata hicho kitu. Kama huwezi kujua usimameje kwenye nafasi yako na kuhakikisha unapangua ngome zote zilizozuia hilo jibu lako ili uweze kuipokea. Amen. Ndio maana unakuta kwamba asilimia kubwa sana ya maombi tunayoyafanya tunatakiwa tujue kwanza Ahadi ya Mungu kwetu ni nini? Kwa sababu Mungu afanye kitu nje ya kile alichokiahidi. Afanye kitu chochote nje ya kile alichokiahidi. Amen. Kwa hiyo unapomuomba ni kama unamkumbusha Mungu, kumbuka ahadi yako ni hii kwangu mimi, agano lako na mimi ni hili. Sasa ukishalikumbuka hilo agano la Mungu na wewe, lazima ukumbuke kwamba hakuna, kama tunavyokumbushanaga siku zote, kwamba hakuna agano lolote wala hakuna ahadi yoyote ambayo Mungu ameitoa bure. Lazima kuna kitu alichokuagiza ukifanye ili yeye aweze kutimiza hiyo ahadi yake kwako. Tuko pamoja? Na ndio maana tukapeana majukumu ya kuhakikisha unaposoma Biblia ukaikuta ahadi yoyote ya Mungu, tafuta kujua Mungu kabla hii ahadi hajakupa. Lazima kuna sharti alilokupa. Amen. Amen. Si mnajua hilo wana wa mji wa makimbilio? Hiyo sio kitu geni kwako. Na lazima ujue kwamba hivi Mungu hawezi kufanya chochote nje ya neno, yani ahadi yake. Na pia Mungu hawezi akaifanya hiyo ahadi kwako kama na wewe hujatimiza sharti lake. Na itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii na kuangalia kutenda sawasawa na vile ninavyokuagiza leo, ndipo anamwaga ahadi hapo za kufa mtu, yani ahadi kama zote. Lakini ni lazima kwanza ufanyeje? Uisikie sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii. Yani manake usije ukaacha hata punje moja. Jina Bwana libarikiwe. Kwa hiyo Mungu ukishaweza kuzijua ahadi zake, basi weza kujua maagizo yake. Jina Bwana libarikiwe. Kamwambia Yoshua maneno, yani kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake yaliyoandikwa humo. Alafu ukisha yatafakari, angalia kutenda sawasawa na vile alivyokuagiza. Yaani ndipo utakapokuwa na haki. Utakapokuwa na haki ya kudai chochote kilicho kwenye hicho kitabu. Haleluya. Yaani Yesu mzuri. Yaani Mungu ni mzuri, alafu mambo ni mepesi sana kwa Mungu. Shida inakuja kwetu sisi. Shida inakuja kwetu sisi. Tunapenda tu kwetu upande wetu, lakini upande wa Mungu sisi tunafanyaje? Tunapuuza. Haleluya. Haleluya. Ahadi ya Mungu tukamuite, tutamuita leo, na ahadi yake ni kwamba atatuitikia. Hiyo ni ahadi yake. Tuite, tumuite, atatuokoa. Atatutoa kwenye mateso, atatutoa kwenye mambo mengi tu ambayo tunatamani tutoke hapo. Tumekuwa tukipokea shuhuda mbalimbali kutoka kwa ndugu zetu mbalimbali kwa matendo makubwa ya Mungu aliyoyafanya kuanzia huko tulikoanzaga sijui Agosti huko Septemba. Yani Mungu anaachilia tu mabaraka, mabaraka, mabaraka. Lakini inawezekana mpaka hivi tunavyoongea sehemu ya baraka alizoziachilia sio zote, au milango iliyotakiwa ikufungukie haijafunguka yote. Jina Bwana libarikiwe. Maana yake bado tunamhitaji Mungu kumuita ili aendelee kutuokoa. Tunaposema atuokoe, maana yake atutoe katika dhiki zetu, atupe mahitaji yetu, afanye kile ambacho sisi tunatamani. Nilisema hivi, mateso, unaposema yani tumuite wakati wa mateso, mateso ni kitu chochote ambacho wewe hautamani kiwepo kwenye maisha yako au kwenye biashara yako au kwenye familia yako au kwenye mipango yako, kisiwepo, maana kinakuletea maumivu kwenye moyo wako. Hayo ni mateso. Na ndio Bwana anasema kwa kipindi kama hicho Mwite wakati wa mateso hayo, yeye atakuitikia, atakuokoa. Praise the name of the Lord. Kwa hiyo lazima tuendelee kujua kwamba Bwana atakapokuwa amefanya, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Hebu leo hii kitu cha kwanza kabisa tutakachokifanya, tukamshukuru Mungu kwa sadaka ya muda wetu, kwa sadaka tuliyojitoa. Unajua kuja nyumbani mwa Bwana kipindi kama hiki na majira kama haya na maneno yanayozungumzwa kama hivi, ni umejitoa sadaka. Jina Bwana libarikiwe. Basi hata kwa sadaka hiyo ya kujitoa muda wako kwa kipindi hiki umekuja nyumbani mwa Bwana, basi yani tumshukuru Mungu kwa hiyo sadaka. Lakini pia tujue kabisa kwamba muda wetu nao ufanyike sadaka mbele za Mungu. Amen. Ili kwamba tutakapomshukuru kwa sadaka ya muda wetu, kwa sadaka ya kujitoa kwa ajili ya kuja kumtukuza na kumwabudu, basi tutakapomuita aitike. Haleluya. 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 Nilikuwa natamani sana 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 kama wapigaji wangelikuwepo, tunge praise, tungemsifu Mungu, tukamshukuru Mungu kwa kuimba na yani tukamshukuru Mungu. Biblia inatuambia Paulo na Sila walimsifu Mungu. Walimsifu Mungu wakiwa gerezani, wakiwa katika mazingira magumu, mahali ambapo waliona kabisa kwamba sasa hapa msaada wetu sisi ni nani? Ni Bwana. Wakamsifu Mungu gerezani, mpaka hata wengine waliokuwepo wakasikia jinsi wanavyomsifu Mungu. Haleluya. Biblia inasema milango ya gereza ikafanyaje? Ikafunguka, na vifungo vyao vikafanya nini? Vikalegezwa. Sio vya Paulo na Sila tu, mpaka wafungwa wengine vifungo vyao vililegezwa. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kujitoa pia kwa ajili ya kumsifu Mungu na kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Milango, hebu tusome kwanza Matendo ya Mitume 16:25 mpaka ule wa 26. Anasema hivi: lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimuomba Mungu na kumuimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka. Sikiliza, hajasema mlango, amesema milango. Hajasema mlango, sio mmoja, milango. Jina la Bwana libarikiwe. Milango ikafunguka, vifungo, sio kifungo, vifungu vya wote vikalegezwa. Sikiliza mwanangu, nikwambie, katika kumsifu Mungu, haijalishi kwa kutumia muziki, haijalishi kwa kutumia maneno, haijalishi kwa kufanyaje, lakini katika roho na kweli, lazima wingu kubwa la utukufu wa Mungu lishuke. Na litakaposhuka, lazima vizingiti, lazima minyororo iliyokufunga, lazima maneno yote uliyotamkiwa ya laana, lazima kuzimu itikisike, lazima mizimu iachie, lazima roho za kichawi zikuogope na zitoweke katikati yako, kwa sababu Bwana wa vita ameshuka katikati yetu. Sijaisikia hiyo amen bado. Jina la Bwana libarikiwe. Alafu Bwana wa vita akishashuka, lazima itokee yani tetemeko. Tetemeko. Wewe usiangalie yale matetemeko ya ardhi unayosikiaga huko nyumba zikabomoka. Sio hayo. Tetemeko katika ulimwengu wa roho likitokea ni kwamba hivi, kila kitu kilichokufunga, kila kitu kilicho unakiona tu kwamba kimelegezwa.
Yaani moyo wako ulikuwa na huzuni, unaona furaha imekuja. Kama ulikuwa umekata tamaa, unahisi kutiwa nguvu upya. Kama ulikuwa unaona kabisa kwamba sasa hii mbona sielewi, utajihisi kama unaelewa, kwa sababu milango iliyokuwa imefungwa inafunguka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na namna yoyote ile ambayo kulikuwa kuna vifungo, haleluya, wengine wamefungwa na vifungo vya mizimu ya ukoo, wengine wamefungwa na vifungo vya kikabila, wengine wamefungwa na vifungo mbalimbali, yani ambavyo vinamfanya mtu asione hata furaha ya wokovu, asione matokeo ya kila ambacho kila siku ya Mungu anamlilia Mungu, lakini kumbe kuna vifungo. Sasa mwanangu, kwa kutumia sifa, kumsifu Mungu, wewe ni Mungu, hakuna aliye kama wewe. Wewe ni mwanzo tena ni mwisho. Bwana, neno lako linasema pasipo wewe hakuna chochote kilichoweza kufanyika. Maana yake hakuna shetani, maana yake hakuna jini, maana yake hamna mizimu itakayofanya chochote ndani yangu mimi pasipo wewe. Ndio maana nakuita wewe Mungu uliye mwanzilishi wa mambo yote katika maisha yangu. Jina la Bwana libarikiwe. Na wakati huo huko umezama na unamaanisha na unajua kabisa ukuu na uweza wa Mungu ulivyo. Mwanangu, nakwambia vifungo vinaachia. Nasema vinaachia kwa jina la Yesu. Haviwezi kukung'ang'ania. Vikikung'ang'ania hujatembea kwenye mfumo, hujatembea kwenye mfumo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo naomba ujue, naomba uelewe, katika kumsifu Mungu, katika kumshukuru Mungu, katika kumweleza matendo yake makuu Mungu aliyofanya kwako, na ukaendelea kukumbusha jinsi alivyotembea kwenye ahadi zake mpaka ukajikuta yani hiyo amani na furaha aliyoiachilia alikuwa akitembea kwenye ahadi zake, na unamwambia Mungu, nakushukuru kwa sababu ya amani hii nilionayo. Ninakushukuru Mungu kwa furaha ya wokovu huu ulionipa. Nakushukuru Mungu kwa sababu yani ziko shukrani nyingi. Jina la Bwana libarikiwe. Na unamwambia Septemba, Oktoba hii, Mungu umefanya vitu vikubwa. Nimekuona Mungu ukifungua milango. Nimekuona Mungu ukitikisa mbingu zikiachia baraka juu yangu mimi. Sina namna yoyote ya kusema zaidi ya kukwambia Mungu asante. Sisikii watu, yani kama naongea na watu wote. Jina Bwana libarikiwe. Unapomtukuza Mungu na kumsifu kwa maneno yatokao ndani ya moyo wako, nataka nikwambie hivi, nguvu ya Mungu inashuka na inatikisa vifungo vingine ambavyo bado vilikuwa havijakuachia, inatikisa. Haleluya. Haleluya. Hebu kwanza kabla hatujaendelea tusimame. Tusimame. Twende tukamshukuru Mungu. Tumwambie Mungu tunakushukuru. Oktoba hii kwa kweli umefanya mambo makubwa. Na hata hivi tuko nyumbani mwako hatukutarajia. Haleluya. Hatukutarajia amani hii. Lakini ni wewe Mungu umetupa tuwepo. Na kiukweli kama ukijaribu kutafakari na kama unasikia sikia habari za huko, utamtukuza Mungu na kumshukuru kutoka ndani ya moyo. Jina la Bwana libarikiwe. Na wewe mwenyewe ni shahidi ya mambo aliyokufanyia hapo nyuma, hapo mwezi mzima, mangapi ameyafanya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa ukiwa na hayo na ukayakumbuka, nataka nikwambie lazima utaingia kwa machozi ya furaha mbele za Bwana na kumshukuru na kumshukuru na kumshukuru. Haleluya. Hebu praise team tunaomba kidogo hapo wimbo wa kuabudu. Alafu twende tukamshukuru Mungu. Mwambie Mungu tunakushukuru. Nashukuru sana kwa uzima huu Baba. Tunashukuru kwa amani hii. Tunakushukuru Yesu. Toshala bakataka poshola takala Sheli molika takaposho.
Wa kuabudiwa ni wewe, ni wewe, wa kuabudiwa ni wewe, ni
Yes. Hallelujah, hallelujah, Yesu. Toshilika masakato kupato. Ewe
Kuabudiwa ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe Bwana,
Kuabudiwa niwe. Chorika shele malika takayabo. Shalabo tokotakapo.
Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe.
ni wewe Yesu, ni wewe Bwana, ni wewe
Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe.
Yesu, ni wewe wa kuinuliwa, ni wewe,
Haleluya Bwana, haleluya Yesu.
ni wewe wa kuinuliwa, ni wewe Yesu, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe Yesu, ni wewe Bwana,
Tosheli
Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe.
ni wewe Yesu, ni wewe Bwana,
likashelebo kotokola baba.
Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe.
ni wewe Yesu, ni wewe Bwana,
Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe.
ni wewe Yesu, ni wewe Bwana,
Koshela bolokota kama.
Ni wewe
ni wewe
Shelebo la kashaka darabo.
wa kuabudiwa, ni wewe.
Likashelebo lia katora masaka.
Yesu, wewe ni wewe Bwana,
Oh.
Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe.
ni wewe Yesu, kwa matendo yako,
Kalabo sokoto.
Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe.
ni wewe wa Yesu, wakupewa sifa,
Toshilala.
Wakupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe
Iba. Sakarabo.
mwenye nguvu na uweza, ni wewe Yesu, wakupewa sifa,
Shale karabo sokola larabo.
Wakupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe
sifa na
Kwa sababu ulitupenda
mwenye nguvu na uweza, ni wewe.
ni wewe tu. Hebu nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana.
Yeah. Hallelujah. Baba, tunakushukuru.
Mwambie Baba, ninakushukuru. Ni wewe tu ulionifanya leo nipo.
Ninakushukuru Mungu, ninakuinua Bwana.
Ni wewe tu Yesu ulionifanya leo napumua.
Ninakushukuru Mtakatifu Mungu wa uzima.
Ni wewe tu Yesu, ni wewe tu Jehova.
Wa kuinuliwa ni wewe Yesu.
Pokea sifa zangu Baba, pokea sifa zangu kutoka moyoni mwangu.
Wa kutukuzwa ni wewe peke yako. Wa kuinuliwa ni wewe Mungu peke yako Mfalme.
Wewe peke yako Bwana umefanya maajabu.
Ni wewe Yesu unastahili Bwana. Ni wewe Yesu unastahili peke yako Mfalme.
Wewe peke yako Mungu umeweza kunipigania. Baba, nimeona fadhili zako, nimeona makuu yako.
Ni wewe unastahili Mungu wa mbingu. Ni wewe Baba yetu unastahili kuinuliwa Bwana.
Yesu Kristo wa Nazareti Mungu.
Ni wewe Yesu unastahili Jehova Mungu mkuu.
Risikata karaboso kuria katekeshi.
Vile tulivyo ni wewe Bwana. Ni wewe Mungu wa mbingu.
Rishe karaboso kupu.
Ni wewe mwaminifu Mungu wa mbingu na nchi.
Risakaramama masakate.
Unastahili Baba.
Father, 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 Father.
Unastahili mtakatifu wa uzima.
Toshalila bosokota.
Unastahili Mungu mkuu.
Hivi Mungu kama sio wewe, sheli matakata rabosa ya rakaka.
Unastahili Baba yangu. Unastahili Mungu wa mbingu na nchi.
Umefanya mangapi wiki hii?
Ni kwa neema yako tu Bwana.
Umefanya mangapi Baba tangu mwezi wa saba, tangu
Ni kwa neema yako tu Yesu. Hatukustahili watoto wako. Ni kwa neema yako Mfalme.
Januari hata leo Baba umefanya mangapi?
Ni kwa neema yako Mungu mwenye nguvu.
Tosheli kalala rabosokoto.
Ni kwa neema yako Bwana.
Yesu mwana wa Daudi, Yesu mwana wa Daudi.
Ni kwa neema yako Mfalme wa uzima. Tunarudisha utukufu kwako.
Rise karakatokosho, rise karababoso, rise karakasikiri.
Heshima ni yako Bwana. Utukufu ni wako Yesu.
Umefanya mangapi Baba?
Ninakushukuru Baba wa mbingu.
Umefanya mangapi Mungu?
Asante Mfalme wa falme. Asante Mungu wa miungu.
Teshele kolaba sakata.
Asante Mungu unayetupenda watoto wako.
Rikaralala sekeliamo sokoto. Mwambie Mungu asante.
Ninakushukuru Baba.
Mwambie Baba wewe ni Mungu.
Ninakushukuru Mungu wa mbingu na nchi. Ni wewe tu.
Hujapungua Baba, wewe ndio
Tunarudisha utukufu kwako, tunarudisha utukufu kwako Yesu.
Kalile tanuru na moto. Ndiye Mungu wa leo, hujabadilika Baba.
Hatukustahili kabisa, ni neema yako tu, ni neema yako tu Baba, ni neema yako tu Mungu wa mbingu na nchi, ni neema yako tu Bwana, ni wema wako tu Yesu, ni wema wako Bwana.
Yesu wa Nazareti, mfalme wa neema. Teriseke tokurasha katakata. Nothing is impossible to you, Lord. That's why we are calling you Father God. You are our master, you are our redeemer. Be with us all the time, O Lord.
Tunakushukuru, tunakuinua, tunasema asante.
Shela kotaka shele motoko patakata.
Nani kama wewe Mungu? Nani kama wewe Yesu?
Reseka toko parashakara.
Tumeona matendo yako, tumeona ukuu wako Bwana.
Reka sharabobo. Baba, nilipokwama ulininasua.
Tunakushukuru Baba, tunakushukuru Mtakatifu, tunakushukuru Mungu wa mbingu na nchi, tunakushukuru Bwana mabwana.
Baba, nilipokata tamaa ulinitia moyo. Baba, niliposhindwa Baba uliniwezesha.
Ni wewe unayetupigania, ni wewe unayetulinda, ni wewe unayetujali, ni wewe Mungu wa mbingu.
Toshela posholo takala masata. Yesu, pale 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 Baba uliniwezesha pale.
Ninakushukuru Baba, umetuonekania, tumeendelea kuona mkono wako toka tumeanza maombi, tumeendelea kuona mkono wako toka tumeanza kukulilia wewe, tumeona mkono wako Bwana.
Yesu wa Nazareti, Mungu Baba yangu, Mungu wangu, nilivyochoka ulinishika mkono, ulinishika mkono. Baba yangu, waliponinenea mabaya Baba ulinipa moyo wa rehema.
Mungu uliyesema utatuonyesha mambo makubwa na magumu tusiyojua.
Baba, waliponisema mabaya ulinipa moyo wa rehema.
Tunakuona Mungu, tunakuona Bwana, tunarudisha utukufu kwako.
Toshala molikatakara kashekele.
Heshima ni yako, utukufu ni wako.
Yesu turishekeri karararababa.
Ni wewe Mungu wa mbingu na nchi, ni wewe Mungu mkuu, ni wewe Bwana, ni wewe Yesu peke yako, ni wewe mtakatifu.
Rekashakataka fokoria masakato. Rekesherekotoko parakashekeriba. Shalamo likataka pashakalalabo.
Oh, rikarabo riandarabo rikarabo rikaraboria rikaraborika.
Shelia baba, shalia baba, shalia baba. Katika jina la Yesu, endelea kutuponya Baba, endelea kutuponya Yesu.
Yesu ni wewe, ni wewe mtakatifu, ni wewe Baba.
Amani hii ni wewe Yesu, amani ya nchi yetu ni wewe Baba.
Oh, rikarabori rikarabosi rikarabo rikakakaka ri.
Wewe ndio msaada kwetu, hatuna kimbilio wala msaada mwingine, ni wewe Yesu. Shela motoko shakata kataka risekete titaraba baba poshala yakalabos
Yesu ni wewe, ni wewe peke yako, ni wewe peke yako Baba, ni wewe peke yako Mungu wa mbingu, ni wewe peke yako mtakatifu Baba, tunakuinua wewe.
karira raboso kotoko papa
Asante Mungu wa mbingu, hata kwa neema ya kuwepo mahali hapa, ni kwa neema tu Bwana, ni kwa neema yako tu, ni kwa neema yako tu Baba, ni kwa neema yako tu Mungu, ni kwa neema yako tu, hatuangamii, ni kwa neema yako, ni kwa neema yako Yesu.
shalamoloko shikilima liakatakaposo. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo Nazareti Mungu. Asante Baba, asante Baba, asante Yesu.
Nakushukuru Mungu wa mbingu, nakutukuza Baba.
Toshalema
Asante Mungu wa mbingu, kwa neema yako tumesimama jioni ya leo.
tashalamoloko takapo
Kwa neema yako Mungu tuko mahali hapa jioni ya leo.
shalamoloko tokopata
Kwa neema yako tunapaza sauti jioni ya leo. Ni kwa neema yako tu, ni neema yako tu Mungu, ni neema yako tu Baba. Tunarudisha utukufu kwako Yesu. Utukufu ni wako Mungu, utukufu ni wako Yesu, utukufu ni wako Yesu.
toshalamoloko takapo shele kalamosoko
Ori karabas, ori andarabori karabas, ri
katika jina la Yesu. Asante Yesu, asante Yesu.
ri kakakari, ori andarabori karabas, ori karabori ka, ri karabori abo, rikakaka, rikarabosi.
Toshalamoloko takapo risepeta
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Mungu wa mbingu na nchi, ni wewe mtakatifu Mungu, ni wewe Bwana mabwana, tunakushukuru, tunakuinua wewe Baba, ni wewe tu Mungu, ni wewe Yesu, ni wewe Mungu Baba, tuko chini ya miguu yako Yesu, tuko chini ya miguu yako Mungu wa mbingu na nchi, tuko chini ya miguu yako Bwana, tunakuinua Yesu, tunakuinua mtakatifu, tunakuinua Baba, tunakuinua Yesu wa uzima Baba, kuinua Mungu wa mbingu na nchi.
toshalabo likaya shakataka toshalamoloko poshokolaka yakashikili. Biblia inatuambia Paulo na Sila, Baba nakusihi wewe Baba, milango yote iliyofungwa ikafunguka. Toshele, tukumbuke na sisi leo milango ambayo haijafunguliwa Baba hata sasa, nenda kafungue Mungu wetu, nenda kaifungue Baba milango iliyosalia, milango iliyosalia, milango iliyosalia, milango iliyosalia ifunguke sasa Bwana, ifunguke sasa Yehova.
Orikarabo riandarabo rika rikakarabo ri Yesu rikarabo riandarabo rikarabo rikarabo rika riandarabo rikarabosi rikarabo rika Yesu rika riandarabo rikarabosi.
Teshe kalabo liseketokoto karira rabosoko ya shilila laboko ya katapokoso intarashaka riabosoko.
Ni wewe peke yako Baba, ni wewe Mungu.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Yesu, Yesu ninakushukuru.
Toshele
Yesu, Yesu ninakushukuru Mungu.
riseketoko rabasakata tashalaboko lekashili
Asante Baba, asante Mungu. Yesu,
toshalamali katakapo.
Yesu,
Biblia anasema
Oh, yes.
kupitia sifa Paulo na Sila kule gerezani, Biblia inasema Mungu alishuka na akaachilia nguvu ya peke yake, milango ya gereza ikafunguka na kila kifungo kilichowakamatia huko gerezani kililegezwa.
Oh, yes. Yes. Yes.
Sasa kwa jina la Yesu Kristo, Mungu wa mbingu na nchi, na afungue sasa milango yoyote ambayo kuanzia Januari mpaka Oktoba hii ilikuwa bado haijafunguliwa, katika jina la Yesu ikafunguke.
Amen.
Katika jina la Yesu na ikafunguke.
Amen.
Nasema kwa jina la Yesu, milango iliyosalia kufunguka na ikafunguke katika jina la Yesu.
Amen.
Mwezi wa Novemba na Disemba uliosalia, Bwana akamalize kufungua milango mingine yote katika jina la Yesu.
Amen.
Vifungo vya magonjwa, vifungo vya laana, vifungo vyote vilivyokufunga kwa namna yote kiroho na kimwili, Novemba hii mpaka Disemba, Bwana akavilegeze vyote katika jina la Yesu.
Amen. Asante.
Nasema vitalegezwa katika jina la Yesu, na Bwana atakuweka huru katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Asante.
Bwana ni mwaminifu na atakwenda kuyafanya hayo kwa utukufu wake katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 4 mstari wa 10, Biblia inasema hivi: huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli akisema, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli na kunizidishia hozi yangu, kunizidishia mipaka yangu, kunizidishia biashara yangu, kunizidishia familia yangu, kunizidishia mshahara wangu, kunizidishia kila kitu ambacho wewe unakitamani Bwana angekizidisha, na mkono wako ungelikuwa pamoja nami. Shalapo kutokupa. Hapo ndo kwenye pointi ya msingi mwanangu, ikamatie. Lao Mungu engekuwa pamoja na wewe siku zote za maisha yako, lao Mungu engekuwa pamoja na wewe, nawe naye engekulinda na uovu, engekulinda usifanye uovu aina yote. Lao Mungu angekuwa pamoja na wewe na kukulinda usifanye uovu, kwa sababu uovu ndio utakaozuilia zile baraka zako, itazuilia milango isifunguke, itazuilia Mungu asiweze kupanua hozi yako. Anasema ili usiwe na huzuni na mimi, manake ungalilinda nisifanye uovu wowote, ili moyo wako Mungu usiwe na huzuni nami. Naye Mungu akamjalia huyo Yabesi hayo aliyoyaomba. Baba Mungu, katika jina la Yesu, hebu angalia mfalme wa neema, jinsi ambavyo watumishi waliotutangulia walivyosimama kwa imani na wakijua kabisa kwamba wewe ni Mungu uwezaye mambo yote. Akaomba maombi haya akasema, lao Mungu ungenibarikia kweli kweli. Sikiliza nikwambie mwanangu, Mungu amekubariki miezi yote tangu Januari mpaka leo, ni Oktoba tunaimalizia leo, na amekubariki, lakini bado unamhitaji Mungu akubarikie zaidi na zaidi. Bado unamhitaji Mungu akufungulie milango zaidi na zaidi. Bado unatamani Mungu aonekane kwako akikuwezesha na kukulinda ili usifanye uovu aina yoyote, ili kwamba baraka za Mungu ziendelee kwa pamoja na wewe siku zote za maisha yako. Sasa kwa jina la Yesu, naomba Mungu akuzidishe na kukuongeza kwa kila ulicho nacho katika jina la Yesu. Katika kila ulicho nacho, iwe ni biashara, iwe ni mshahara, iwe ni kazi za mashambani, chochote utakachokifanya, Bwana akuzidishe maradufu katika jina la Yesu. Na kila ambacho utakifanya kwa mkono wako, Mungu akakizidishe katika jina la Yesu. Na Mungu wa mbingu na nchi akawe pamoja na wewe katika hayo yote utakayofanya ndani ya Novemba na Disemba katika jina la Yesu. Simama, nenda mbele za Bwana, mwambie Baba, asante kwa haya ambayo umeniahidi kupitia neno lako. Naamini ya kwamba wale waliomba na mimi leo naomba, usinipungukie wala kuniacha kwa neno lolote ambalo Mungu madhabahu yako imetamka kwa ajili yangu.
Nakuamini,
Nenda mbele za Bwana, mwambie Baba, nakushukuru. Asante kwa sababu Baba utanizidisha.
nakuamini Yesu, nakuamini Baba, nakuamini Mungu, nakuamini
Asante kwa sababu Mungu utaniongeza. Asante kwa sababu Mungu utanitia nguvu ili niweze kufika katika hatima yangu.
nakuamini Mtakatifu, nakuamini Mfalme, nakuamini Jehova, nakuamini Mungu, nakuamini Baba, nakuamini Mungu mwenye nguvu, ninakuamini sana ya kwamba Mungu unaenda kutenda maisha.
Utaniongezea nguvu, utaniongezea spidi, utaniongezea Bwana uwezo wa kuyaendea yale ambayo Mungu wewe ulisha kunibariki. Lakini Bwana majeshi wakawepo wazuiao, na kwa jina la Yesu, kwa neno lako naamini ya kwamba Bwana majeshi unakwenda kufungua sasa.
Nakuamini Mfalme, nakuamini Bwana, nakuamini Jehova, nakuamini Mfalme, nakuamini Mungu mwenye nakuamini Jemedari, nakuamini Mfalme.
Fungua kwa jina la Yesu. Fungua Baba mahali ambapo bado palikuwa hapajafunguka. Fungua mahali ambapo Bwana palikuwa bado hapajalegezwa. Kifungo chochote kutoka kuzimu, kifungo chochote kutoka kwa wachawi, kifungo chochote kutoka kwa maneno ya watu, kifungo chochote kutoka Bwana majeshi katika ulimwengu wa giza, I command, I declare and I decree today is the end of all that demonic power and ancestral spirit in the name of Jesus.
Asante Mungu, asante Mungu wa uzima, asante Bwana wa Bwana, asante Mtakatifu, asante Yesu, asante Mtakatifu kwa neema yako tu.
Baba Mungu mwenye nguvu, roho ya kuzuia, roho ya kuchelewesha, roho ya kudanganya, kwa jina la Yesu isiwe na nafasi juu ya watoto wa mji wa makimbilio na mtoto yoyote aliyoko popote anayefuatilia Bwana majeshi mafundisho haya na mahubiri haya. Mungu ukamfungue, ukamtoe kwenye kifungo katika jina la Yesu Kristo. Every demonic, every calamity and manipulation spirit, stagnation spirit, toshala mokotokopa rasekotokopara. Omba mwanamke, omba kijana, omba baba. Hii ni haki yako kuidai. Bwana amesema katika neno lake. Bwana amesema katika neno lake, yeyote utakayemwomba Bwana atakuzidisha, Bwana atakuongeza kama jinsi alivyofanya kwa Yabesi, aweza kufanya kwako leo. Nenda kwa imani mbele za Bwana. Shali kolika mosokotokopata. In the name of Jesus. Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza, mkono wa Mungu na uwe pamoja na wewe. Mkono wa Mungu na uwe pamoja na wewe. Akuongezee mwendo wa kufanya yaliyocheleweshwa. Akuongezee mwendo ukafanye kwa nguvu katika yale uliocheleweshwa kwa jina la Yesu Kristo. Spidi, Mungu akakuongezee spidi ya kuelekea kwenye hatima yako. Mungu akakuongezee mwendo wa kukufikisha kwenye kusudi lako. Mungu akakuongezee nguvu ya kufanya yale uliyokusudia kuyafanya katika jina la Yesu Kristo. Toshala malakatoko posholo kotukaya pasakate risekeria masakata. Baba mwenye nguvu, Mungu mwenye mamlaka, wewe ni kimbilio, wewe ni nguvu, wewe ni msaada kwetu. Risekata karabosoku aliakala hosokuria masakata yekyarikori baba sakatoko yashire moso kontole masakata. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu wetu, Baba yetu, kumuongezea baba huyu nguvu, kumuongezea baba huyu mwendo, kumuongezea mama huyu mwendo wa kuelekea kwenye hatima yake kwa jina Yesu, kumuongezea mwendo binti huyu na kijana huyu kuelekea kwenye hatima yake katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rakashakatokoto, katika jina la Yesu. Kumbukumbu la Torati 1:6-7. Kumbukumbu la Torati 1:6-7. Biblia inasema Bwana Mungu wetu alituambia huko Horebu akasema, Mlivyokaa katika mlima huu vyatosha. Mlivyokaa katika mlima huu vyatosha. Geukeni mshike safari yenu, mwende nchi ya milima ya Waamori na mahali pote palipo karibu na hapo. Bwana na akawaahidi watoto wa wana wa Israeli, baada ya kuona wamezunguka sana jangwani, baada ya kuona sasa wamefika mahali kilio chao kimekuwa kingi, mateso yao yamekuwa mengi, Mungu mwenyewe akasimama akasema, sikiliza wanangu, sasa yani mateso hayo hapo mlipozunguka hapa jangwani kwa kipindi chote, sasa yatosha. Geuka uangalie baraka zako ziliko. Geuka uangalie njia ya kuelekea mafanikio yako. Geuka uangalie kule ambako Mungu amekuandalia baraka zako. Siku zote inawezekana ulikuwa hujaona, lakini kwa jina la Yesu jioni ya leo Bwana aende akakuonyeshe mahali ambapo baraka zako zipo katika jina la Yesu. Ifikapo Disemba 30 kwa jina la Yesu Kristo, kila mahali ambapo ulikuwa hupajui kwamba hapa ndipo penye hatima ya maisha yako, ukapajue katika jina la Yesu. Bwana asema yatosha. Bwana amesema sasa yatosha mwanangu, umelia sana, umezunguka sana, sasa yatosha. Jina la Bwana na libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu amini ya kwamba Mungu wetu ni yule jana, leo na hata milele, hajabadilika. Kama alivyowaonea huruma wana wa Israeli, na jioni ya leo anakuonea huruma wewe, mtoto wa mji wa makimbilio, na kwamba mateso yako sasa yatosha, kilio chako sasa yatosha, hautolia tena. Bwana anakwenda kugeuza kilio kuwa kicheko. Bwana anakwenda kugeuza shida yako kuwa furaha yako katika jina la Yesu. Mtu mmoja anasema amina. Mtu mmoja anasema amina. Koshalama kotakata. Umesumbuka sana na kusubiri sana majibu ya maombi yako. Sasa tangu leo, tangu leo, tangu leo, hebu hesabu ya kwamba Bwana anakwenda sasa kuyaondoa hayo yote yaliyokuwa mbele ya macho yako katika jina la Yesu. Tafuta kusimama katika kweli ya Mungu, tafuta kumpendeza Mungu, tafuta kwa namna yoyote kumkaribia Mungu, ili kwamba Mungu akaondoe yote ambayo bado yalikuwa hajaondolewa kwako katika jina la Yesu Kristo. Sema amina kubwa. Sema amina kubwa. Lazima Novemba na Disemba iachilie vyote vilivyokuwa vimekamatiwa katika jina la Yesu. Lazima Bwana ajifunue kwako kwa sauti kabisa kwamba ugeuke uangalie upande gani kuliko na baraka zako katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Nasema katika jina la Yesu. Shalabo kola kasheketa. Yoeli 2:25-26. Biblia inasema, nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa nililolituma kati yenu, nanyi mtakula chakula tele na kushiba na kulihimidi jina la Bwana Mungu wenu aliyewatendea mambo hayo ya ajabu, na watu wangu hawatatayarika kamwe. Katika jina la Yesu. Hebu ona Mungu wako anavyokupenda, mwana wa mji wa makimbilio. Ona jinsi Mungu anavyokuwazia mema. Jina la Bwana libarikiwe. Kumbe kuna kucheleweshwa. Kumbe kuna kucheleweshwa. Kumbe kuna kuibiwa. Kumbe kuna kunyang'anywa vitu ambavyo tayari vilikuwa vyako na Mungu alishakupa, lakini wakatokea wenye nguvu katika ulimwengu wa giza wakakunyang'anya. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini Bwana anasema katika ahadi yake ya kwamba nitakurudishia hiyo miaka. Yani maana yake ni nini? Maana yake kama ilikuwa wewe ujenge nyumba miaka 5 iliyopita na mpaka leo hujajenga, sikiliza, Bwana anasema atakurudishia hiyo miaka na ifike Uwe na kile alichokuwa amekupa ukione kwa macho yako ya nyama katika jina la Yesu. Ulikuwa uajiriwe mwaka juzi, mwaka jana hujaajiriwa, utaajiriwa sasa na yale mafao yako yote ambayo yalichukuliwa huko ndani ya kipindi kifupi, yote Bwana atakurudishia katika jina la Yesu. Ni Mungu anasema, sio mchungaji Assenga. Ni Mungu anasema, na anampa mtu yule anayeliamini neno lake na kuliweka akiba moyoni mwake katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Wewe unajua ni kitu gani ambacho umecheleweshwa? Haukutakiwa uwe hivyo. Ulitakiwa uwe na familia, ulitakiwa uwe na watoto, ulitakiwa uwe na watoto wangapi, ulitakiwa uwe na nini, ulitakiwa uwe na hiki, ulitakiwa uwe ulishaoa, ulitakiwa uwe ulishaolewa, lakini walikuchelewesha katika ulimwengu wa giza. Sikiliza nikwambie, Bwana anasema atakurudishia hivyo vyote vilivyoliwa na parare na tununu na vitu vyote katika jina la Yesu. Simama juu, mwambie Bwana, mimi nataka vitu vyangu sasa, kwa sababu umenipa hicho kibali. Nenda mbele za Bwana kwa imani na kwa hasira, mwambie Bwana, vyote vilivyoibiwa na virudisha sasa, kwa neno lako na virudisha sasa. Nenda mbele za Bwana sasa katika jina la Yesu. Mungu mwenye nguvu na mamlaka yote, kama muangalie baba huyu, muangalie mama huyu kwa jina la Yesu. Baba, haijalishi, haijalishi, haijalishi imepita miaka, haijalishi muda umeenda, haijalishi nini, lakini baraka za baba huyu ziko pale pale, baraka za mama huyu ziko pale pale, kijana huyu baraka zake ziko pale pale, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana, sawasawa na neno lako umeahidi ya kwamba utarudisha miaka iliyoiliwa, miaka iliyoibiwa, miaka chochote kilichocheleweshwa kwa mama huyu, kwa baba huyu. Baba yangu, rejesha sasa katika jina la Yesu. Haijalishi umri umeenda, baba yangu na Mungu wangu, ulirejesha kwa Ibrahimu, ukampa kijana mzuri, ukarejesha kwa Sarai, ukampa kijana mzuri. Bwana wangu na Mungu wangu, ukawafanyia vicheko. Ulirudisha Bwana majeshi kwa wote ambao Mungu walikuwa wamechukuliwa haki zao, ukazirejesha. Tosha laka laka posokoto. Nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana, wewe najua ni Mungu wa majira na nyakati. Wewe ni Mungu wa nyakati na majira. Haijalishi mazingira, lakini ahadi yako ndiyo unayoiangalia ili uweze kuitimiza. Na unasema, Bwana wa majeshi, Mungu wetu, wewe uliangalia neno lako na kulitimiza. Timiza neno hili kwa watoto wako wa mji wa makimbilio. Timiza neno hili kwa yote anayesikiliza mafundisho haya popote alipo, iwe ndani iwe nje, aliyoko online kusikiliza mafundisho haya. Bwana majeshi, naomba rudisha vyote vilivyoibiwa kwake, miaka iliyoliwa na nzige, miaka iliyoliwa na parare, miaka iliyoliwa na madumadu, miaka iliyoliwa na tununu. Baba, rejesha, rejesha Bwana kwa viwango vingi, rejesha kwa viwango vyote. Haki yake ukamrudishie mama huyu, haki yake ukamrudishie baba huyu. Baba yangu na Mungu wangu, ahadi zako zikatimie kwake kwa jina la Yesu. Rasekotoko patakata riseria mauko shantara rike soreboto yakara masi yantata, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba yangu, Mungu wangu, yale yote uliyoyakosa mwanangu, yale yote uliyoyakosa, yale yote ambayo ulitakiwa uyafanye miaka ilishapita, yale yote uliyotaka uwe nayo miaka iliyopita na mpaka leo hujawa nayo, sikiliza, nguvu ya Mungu ile isukumayo ikakusukume kuifikia hiyo hatima mapema iwezekanavyo katika jina la Yesu. Hizo baraka zilizozuiliwa ukazifikia haraka iwezekanavyo katika jina la Yesu. Toshalala kasheketokopoto rishekiria masakata kapoto kuria kuyashekara mosokonturo baba. Baba Mungu akupe nguvu, Baba Mungu akutie nguvu, Baba Mungu akupe nguvu. Toshela kalaka shokoloba katika jina la Yesu Kristo. Kwa muda mchache sana, kwa muda mchache sana utafanya mambo makubwa ya kutisha. Kwa muda mchache sana watu watashangaa. Kwa muda mchache sana Watu watamtukuza Mungu kwa ajili yako kwa muda mchache sana. Mungu ataona mafanikio yako yanatisha kama nini. Mungu atajifunua kwako kwa muda mchache sana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Toshala malakotoko patakate. Likashalakalabosokola masikia. Mwambie Baba, mwambie Baba, unapowagusa wengine usinipite. Unapogusa wengine Baba usinipite. Rakasheko rabataha. Yerika ya masakatakata. Rikishikiria mosokota. Baba Mungu ishi milele katika jina la Yesu. Oktoba hii Mungu umefanya mengi. Naomba Novemba na Disemba ikawe ni historia. Novemba na Disemba ikawe ni historia Bwana. Ukaachilie mambo makubwa mno, mambo makubwa mno ya kutisha. Hata watu watakaposikia Bwana masikio yao yawashe. Hata watu watakaposikia Mungu waogope, wakuogope. Waseme hakika yuko Mungu wa watoto wa mji wa makimbilio. Toshala malakatoko shakata. Likeshelila la mosokontopa. Katika jina la Yesu. Hebu tumwangalie Ufunuo 3 mstari wa 7. Biblia inasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Philadelphia andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi, yeye mwenye kufungua wala hapana afungaye. Shatoko shalala botoko pata. Yeye mwenye kufungua wala hapana afungaye, naye afunga wala hapana afunguaye. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, natamka na ninaamuru kila uchumi, kila ndoa, kila mahusiano yaliyokuwa yamefungwa, nachukua funguo ya Daudi, nachukua ufunguo wa Daudi na nafungua hivyo vifungo vyote katika jina la Yesu Kristo. Wala hapana mtu atakayefunga tena katika jina la Yesu. Sema amen. Wala hapana atakayefunga tena hiyo milango katika jina la Yesu. Maana nimefungua kwa funguo wa Daudi, ambaye yeye akifungua hapana afungaye, wala akifunga hapana afunguaye katika jina la Yesu. Sema amen. Kila kitu kilichokufunga usioe kwa wakati au usiolewe kwa wakati. Nataka nikwambie hivi, Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kwa funguo alizo, kwa ufunguo wa Daudi, nafungua hivyo vifungo, nafungua huo ucheleweshaji, nafungua kama ni laana, nafungua kama ni mtu, kama ni wachawi, kwa jina la Yesu waachilie, ili uweze kufanya yale uliyokusudia kwa wakati katika jina la Yesu. Sema amen. Yesu akifungua hakuna wa kufunga. Jina Bwana libarikiwe. Yesu akifungua hakuna wa kufunga. Yesu akifungua hakuna wa kufunga. Na kwa jina la Yesu matumbo yaliyofungwa kwa funguo mwana kondoo, nafungua hayo matumbo katika jina la Yesu, na wala asiwepo mtu wa kuyafunga tena katika jina la Yesu. Haijalishi miaka imepita, lakini Bwana akifungua hakuna wa kufunga katika jina la Yesu. Sijasikia ameni ya hasira. Sijasikia ameni ya hasira. Tosha laka lako shokopotoka. Bwana na akafanye hivyo katika jina la Yesu, na asiwepo mizimu, wala asiwepo mchawi, wala asiwepo laana, wala asiwepo hali yoyote ya kibiolojia itakayofunga neno hili ambalo Bwana amelisema katika madhabahu yake katika jina la Yesu. Sema amen. Tosha laka lako toko. Na si kwamba Mungu yeye ndo ameanza katika hilo. Mungu alishafanya hayo na tunayaona ukisoma Mwanzo 24 mstari wa kwanza. Basi Ibrahimu akiwa mzee mwenye miaka mingi, na Bwana alikuwa amembariki Ibrahimu katika vitu vyote.
Akiwa mzee, Bwana akambariki katika vitu vyote, hata viuno vyake vilivyofungwa vikafunguka, hata yani akawa ni mtu mwenye fedha na dhahabu na mifugo, kila kitu kikafunguka. Akambariki kwa vitu vyote Bwana, na akakubariki kwa vitu vyote katika jina la Yesu. Haijalishi muda umeenda, lakini Bwana na akubariki katika vitu vyote katika jina la Yesu. Usiseme mimi sitajenga kwa sababu umri umeenda, utajenga katika jina la Yesu. Usiseme mimi sitazaa tena kwa sababu muda umeenda, utazaa katika jina la Yesu. Usiseme sitakuwa tajiri kwa sababu muda umeenda, katika jina la Yesu utakuwa tajiri. Yeye aaminie na asikie ile neno hili na itakuwa kwake hivyo katika jina la Yesu. Tosha laka lako shoko patakata. Kwa jina la Yesu Kristo. Bwana na akafanye mambo ya kutisha. Haleluya. Bwana na akafanye vitu vya kutisha, akufikishe katika uzee wako ukiwa umebarikiwa katika maeneo yote ya kiroho na ya kimwili, ya kiroho na ya kimwili. Jina la Bwana libarikiwe. Ukigeuka hivi waone watoto wanaompenda Mungu. Ukigeuka hivi waone wajukuu wanaompenda Mungu. Ukigeuka hivi uzione baraka za Mungu za rohoni na mwilini katika jina la Yesu. I command and I decree this will happen soon before December this year in the name of Jesus. Kabla ya Disemba mwaka huu lazima hivi vitu vieleweke. Lazima vieleweke. Nasema lazima vieleweke. Kwa jina la Yesu lazima vionekane kwa macho. Tunaongea kwa imani, lakini kabla ya Disemba 30 vionekane kwa macho. Sema amina. Sema amina. Na wewe usiyesema utashuhudia tu wenzako wakibarikiwa. Wewe usiyesema amina utashuhudia wenzako wakibarikiwa. Usikubali kuachwa nyuma. Jina la Bwana libarikiwe. Hata kama kiimani chako kinalegalega, piga ameni wenzako wakubebe katika jina la Yesu. Tosha la balaka toko patata. Tosha le maleka potikia pataka. Katika jina la Yesu. Hebu simama twende tumwambie Mungu tunakushukuru Baba. Tunakushukuru kwa sababu tumeimaliza Oktoba kwa mfumo huo. Tunachokuomba Novemba na Disemba, yote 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 ambayo yalikuwa bado yakawe tayari. Yale yaliyotamkwa Novemba na Disemba tukayashuhudie. Nenda mbele za Bwana sasa, mwambie Baba ninakushukuru. Tosha la katoko patakata. Wewe ni Mungu wala sio mtu Bwana. Maneno haya yatokao katika madhabahu yako haya sio ya mtu. Haya ni maneno yako Mungu, na ni neno lako, ni neno lako. Tumepita katika maneno yako, hatujapita juu ya maneno ya watu. Tumepita katika maneno yako uliyoyafanya na kuyatenda kwa waliotutangulia. Naamini ya kwamba Mungu, hata sisi ni watoto wako, utatenda kama ulivyowatendea waliotutangulia, utatenda kama walivyotendea waliotutangulia. Baba, tunachotakiwa ni kwamba tukuamini wewe, tukupende wewe, tukaze kukutafuta wewe, tukaze kujinyenyekesha kwako, tutafute Bwana majeshi kuishi maisha ya usafi, maisha ya haki, maisha ya kukutumainia wewe, tusio na mashaka katika kukuamini wewe Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Nenda mbele za Bwana, omba, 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 mwambie Baba nisaidie, Baba nisisite katika imani. Mwambie Bwana akusaidie usisite katika imani. Rika shokoto kopara kashikirimeanta rike shekera pasokoto arashekeribosokurapakata. Father, thank you. Thank you for your blessings. Thank you for your forgiveness. Thank you for your mercy. Thank you, Father God. I believe in you, Lord, that you are going to do each and everything that you pray to you, you ask it to you. Lord, every manipulation spirit, roho ya udanganyifu, roho ya kutia mashaka na hofu, kwa jina la Yesu, I command them. I fire it by the fire of Holy Spirit. I uproot them in my heart. I uproot them in your heart. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo Nazareti, Baba mwenye nguvu na mamlaka yote.
Yesu kurabazakata rakashokoto ripeseketakata. Mungu wangu, Baba yangu, imani ni kuwa na hakika, imani ni kuwa na hakika mambo yatarajiwayo, bayana ya mambo yasiyoonekana. Mungu, tupe kuamini, tupe kuamini ya kwamba hayo uliyotuahidi Baba yatakuwa, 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 yatakuwa kwa jina la Yesu, yatakuwa. Toshele lale masakato poshakalakale shilia molika ntatita, katika jina la Yesu Kristo. Mama huyu Baba, mtazame, mtazame kwa jicho la upendo, mtazame kwa jicho la huruma, mtazame mama huyu Yesu wa Nazareti. Kumbuke Yesu, mkumbuke, angalie machozi yake, angalie machozi yake kwa jina la Yesu. Mungu usimwache, Mungu usimwache baba huyu, mwangalie baba huyu Bwana, amekutazamia kwa muda mrefu sana, amekutazamia Bwana majeshi katika lile analotaka kwako. Aba hajaona utatokea wapi, lakini Mungu ninaomba kabla ya Disemba, Mungu ukatokelezee kwake, ukajifunue kwake. Mungu wa mbingu na nchi, I'm expecting your manifestation will take place soon and your revelation will take place soon. Father God, in the mighty name of Jesus. Toshele kalama sokuputu rakaya karaka shaka rabo sokuta. Baba Mungu mwenye nguvu, nasimama kinyume na roho ya mashaka, roho ya mashaka ya imani, nasimama kinyume nayo kwa jina la Yesu. Naikamata roho ya mashaka. I uproot them. I uproot every spirit of fear, every spirit of fear, in the name of Jesus, I uproot them. Toposho la matakata. In the name of Jesus, I uproot them. I fire them by the Holy Spirit fire. I fire them. Toshene lalika yokoto. Roho za mashaka, roho za hofu, roho za kutokuamini, nazing'oa, nazitupa nje kwa jina la Yesu. Hazina mamlaka juu ya watoto wa mji wa makimbilio, waliopo na ambao hawapo, popote wanaposikiliza sauti, yoyote anayeamini sauti, Bwana wangu Mungu wangu, kumtendee fadhila na rehema kabla ya Disemba. Mungu, ikawe ni shuhuda tupu, shuhuda za baraka, shuhuda za baraka zikafululize katika mji wa makimbilio katika jina la Yesu. Ukajifunue, ukajifunue Bwana. Toshalaka laka shokotokopata. In the name of Jesus. Sholika la masakato. Yesu, ninakushukuru. Tarashekete. Sema asante Yesu. Sema asante Yesu. Ninakuamini wewe kwamba sio mtu hata useme uongo, na ninaamini ulichoniahidi Bwana utakifanya. Ninakuomba e Mungu, niondolee mashaka, niondolee hofu. Najua shetani atafuatilia na kunihubiri kwamba haiwezekani, lakini kwako hakuna lisilowezekana Mungu. Asante Yesu kwa sababu umeshafanya, na katika ulimwengu wa roho inanisubiri mimi katika jina la Yesu. Amen. Baba Mungu, ninakushukuru sana. Asante kwa jioni njema ya baraka. Asante kwa mwezi huu wa 10 ambao Mungu umetupigania, umetutendea mambo mengi ya baraka. Mungu umefanya maajabu kiasi kwamba Mungu hata wengine tunaposikia tunashindwa tufanyeje, tunabaki kulia. Yesu Kristo wa Nazareti, ninakushukuru kwa sababu kwa kipindi hiki cha mwezi huu unaoanza kesho Novemba mpaka Disemba, Mungu, vyote ambavyo vilikuwa vimesalia, ambavyo Mungu havijawekwa wazi kwa watoto wako, ambavyo Mungu uliwakwisha kuwabariki lakini vilikuwa havijafunuliwa kwao, naamini Yesu kila mmoja utamfunulia, utamfungulia katika jina la Yesu Kristo, ili na yeye awe ni sehemu ya shuhuda katika mji wa makimbilio. Mungu awe ni shuhuda katika yale ambayo Bwana utayatenda kwake, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila laana, kila mikosi, kila nguvu za giza, uharibifu wa kipepo, mawazo yasiyo na imani, Mungu wangu na Baba yangu, kayafute kwa Damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda, ukabomoe kila ngome, ukang'oe kila pando usilolipanda wewe Mungu katikati ya maisha yetu na mawazo yetu na fikra zetu, katika jina la Yesu Kristo. Watoto wako wakufurahie wokovu wako, watoto wako wakushangilie Bwana majeshi matendo yako makuu, katika jina la Yesu Kristo. Asiwepo mtoto wa mji wa makimbilio yeyote ambaye Mungu hatashuhudia mambo makubwa ya baraka kabla ya Disemba 30 katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, nimeomba haya na kuamini katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu awabariki. Nendeni na amani.